Ndugu zangu wa Tanzania, kwanza nina furaha kubwa sana kwa support ambayo tumeipata mtandaoni. Watu wamefurahishwa, watu wamempongeza Diamond Platnumz kwa kuijaza show ya hapa London, na sasa hivi tunahama kutoka London tunaenda mji mwingine. Nataka niwaambie Watanzania kitu kimoja. Watu wengi walitegemea kwamba Diamond hatojaza hii show, kwa walikuwa wanategemea kumcheka, lakini I'm prove wrong, na I'm prove wrong baada ya kuijaza show hakuna sehemu ya kukanyaga. Lakini cha pili, wengine wanasema oh, show imejaa kwa sababu kulikuwa na wasanii wa Kinigeria. Wasanii wote wa Kinigeria waliokuja kwenye show ya Diamond walikuja kama surprise, hawakuposti, hawakutangaza wala hawakutangazwa. Kwa hiyo wamekuja na ni wasanii ambao walifanya kazi na Diamond huko nyuma, au sio bwana? Lakini kingine ambacho nimekiona, wengi wanasema oh, Diamond anabebwa na Jux, ndio maana show imejazwa na Nigeria. Jux anapendwa Nigeria kwa sababu ameoa Nigeria. Nisikie niwaambieni kitu kimoja. Jux na Diamond wanafanya kazi pamoja, ni marafiki na wameshashtukia huo mtego ambao mnataka kuwapa wa kuwagombanisha ili wa kuwafitinisha na mwisho wa siku wasifanye kazi pamoja. Kwa hiyo mtu yoyote anaendeleza hiyo kasumba, hayo maneno, anajipotezea muda kwa sababu wameshajua kwamba mnataka kuwagombanisha na wao ni ndugu, ni familia, ni marafiki, au sio bwana? Kingine wanasema oh, kiingilio kilikuwa kidogo. Kiingilio kilikuwa ni wewe unachagua unaingia na kiingilio gani, 150,000, 300,000, 500,000, milioni, au sio bwana? Na sehemu zote zimejaa full, mambo yalikuwa ni mazuri sana. Tuendelee kumuunga mkono Diamond Platnumz popote ulipo kama Mtanzania, au sio bwana? Tuachane na maneno maneno ya watu wajinga wajinga wa mtaani. Diamond Platnumz kazi anayoifanya ni kazi ambayo inaitangaza nchi yetu, inatangaza taifa letu. Anaunga mkono wizara ya utalii kuwafanya watalii waje kwenye nchi yetu, kuitangaza nchi yetu kimataifa. Mimi kama baba yake na Levo, mtoto wa kwanza wa Lukuga, nikiwa hapa London, I'm so happy, nina furaha sana.